Tutakuwa tunaangalia mambo tofauti za visa na muda ambao visa unaweza kuchukua, lakini pia nitakuonyesha nini unaweza kufanya ili upate visa kwa muda mfupi zaidi. Katika visa ambazo tutakuwa tunaziangalia, tutaangalia visit visa, work permit visa, study visa na permanent residence visa. Nataka nikuelekeze vizuri kwa lugha ambayo unaielewa ya Kiswahili, unaweza kusikia vizuri ukaelewa kile ambacho nitakwambia. Lakini pia kuna uwezekano wa kupata hizi visa zote kwa muda mfupi ndani ya siku 14 ama siku 31 ama siku 29, yani 14 jours, 31 jours na 29 jours, unaweza kuwa tayari ushapata visa yako. Sasa tuangalie
Leza TV, sahani ya jamii.
Ya watu wangu wa nguvu, karibu tena. Kama nilivyosema ya kuwa video hii itakuwa na mwendelezo wa ile ambayo tumeifanya, ile ambayo umeshaitazama ambayo niliiweka hapa jana. Hii ni nyingine part 2 sasa ya ile ambayo inaendelea, ambayo nataka kukupatia umuhimu wa hii karatasi ambayo niko nayo mkononi. Kama vile nilivyosema ya kuwa nitakuwa nakueleza mambo tofauti tofauti kuhusu visa ambazo zinapatikana katika nchi zetu ama katika Afrika ambazo Canada inazitoa. Najua watu wengi sana wako na shauku, wanataka kukuja Canada, na katika ile video ambayo ilipita nimekutia moyo, na sio kukutia tu moyo, lakini nimekuambia ukweli ya kwamba mtu yoyote ana uwezo wa kuja Canada, uwe na pesa ama usikuwe na pesa, inategemea unataka kuja kufanya nini Canada. Kwenye hii karatasi kama nilivyosema, nitakuelekeza kukwambia nini cha kufanya ili uweze kupata visa ndani ya siku chache, yani chini ya siku 30, yani chini ya mwezi mmoja uwe tayari umeshapata visa ya Canada. Lakini ziko visa tofauti tofauti. Kwa hivyo nitakupatia utofauti wa kila visa na muda ambao unaweza kuipata kwa urahisi, ikawa zaidi, ikawa vizuri sana kwako. Nadhani itakusaidia ama inaweza kusaidia mtu mwingine kwa familia yako. Ndio maana ni vizuri sana kama unaitazama video hii unaweza kushare na marafiki zako, unaweza kushare kwa group zingine za WhatsApp. Kama haitakusaidia wewe, inaweza kusaidia mtu mwingine. Lakini pia kama hujasubscribe hapa, ni kuombe tu uweze kusubscribe kwa sababu kupitia hii channel nafanya hivi vitu kwa bure, silipishi pesa yoyote. Kuna watu ambao wanakulipisha pesa, wanakuambia ulipe kiasi fulani cha pesa ili wakusaidie. Wako na siri lakini hawatakukwambia, wako na ujanja lakini hawatakwambia. Mimi nafanya hivi vyote kwa bure. Nimesema vizuri, naendelea kusema. Mimi sio afisa wa migration, sifanyi kwa any bureau ya migration, sisaidii watu kupata visa. Ninachokifanya na kuelimisha tu kutokana na kile ambacho mimi nikifanyia uchunguzi ama kutokana na experience ambayo niko nayo. So na wewe pia unaweza kufanya experience yako ili uweze kusaidika zaidi. Usijifungie tu kwa kile ambacho mimi nakwambia. Wewe pia una uhuru na uwezo wa kufanya utafiti wako. Tutakuwa tunaangalia mambo tofauti za visa na muda ambao visa unaweza kuchukua, lakini pia nitakuonyesha nini unaweza kufanya ili upate visa kwa muda mfupi zaidi. Katika visa ambazo tutakuwa tunaziangalia, tutaangalia visit visa, work permit visa, study visa na permanent residence visa. Yaani visit visa ni ile visa ya kuja kutembea Canada. Work permit visa ni ile visa ya kazi ambayo tunaizungumzia hapa sana, ambayo inahusu raia yoyote wa kawaida. Hii ya visitor visa inahitaji kidogo mfuko ukue vizuri na huo umejielewa kifedha, lakini pia study visa pia nayo inahitaji hivyo hivyo. Lakini permanent residence visa haihitaji mambo mengi, haihitaji pesa mingi, lakini iko na changamoto zake. Pia visit visa inahitaji pesa, lakini pia iko na changamoto zake. Kwa hivyo nataka nikuelekeze vizuri kwa lugha ambayo unaielewa ya Kiswahili, unaweza kusikia vizuri ukaelewa kile ambacho nitakwambia. Lakini pia Kuna uwezekano wa kupata hizi visa zote kwa muda mfupi ndani ya siku 14 ama siku 31 ama siku 29, yani 14 jours, 31 jours na 29 jours, unaweza kuwa tayari ushapata visa yako. Sasa tuangalie mambo ya hii visa, na kwa sababu naongea Kiswahili nadhani watu wa East Africa watakuwa wananielewa vizuri, na nitazungumzia katika kwenye nchi mbili sana sana, Tanzania na Kenya, kwa sababu pale ndio watu wengi wanapeleka maombi ya visa. Ukwe labda uko mashariki ya Kongo, wewe ni msema Kiswahili, mahali sehemu rahisi sana kwa wewe kufikia haraka kwenda kufanya maombi ya visa ya Canada, kufikia embassy ya Canada, mabalozi ya Canada ni Tanzania ama Kenya. Pia wengine wanaenda Uganda, lakini wakongomani wengine pia wanaenda Kinshasa. Lakini tuzungumzie pia Tanzania na Uganda kwa sababu pia ndani ya kati ya followers ambao pia wanatufollow wa Tanzania wapo na Wakenya wapo, kwa hivyo itatufaidi sisi sote kwa sababu nadhani East Africa ni yetu sote. Sasa kwa Tanzania na Kenya, visit visa tunaanza na hii hapa, inachukua wiki 2 hadi wiki 8 kushughulikiwa na balozi ama na maafisa wa immigration, na immigration department ya Canada inachukua, iko na muda wa wiki 2 mpaka wiki 8. Wiki 8 ni siku 56 ama 56 days, 56 jours, ambazo kwa haraka haraka, kwa hesabu za haraka haraka ni kama miezi miwili, na ndani ya hiyo miezi miwili unaweza kuwa washakujibia ama bado wanafikiria kukujibu, kwa hivyo itategemea. Work permit visa hii ya kazi ambayo najaribu kuwaonyesha jinsi ya kuipata kupitia Job Bank. Hii inachukua wiki 4 mpaka 8. Kwa hivyo nayo inaweza kuchukua zaidi ya miezi miwili hata 3 kupata majibu yake kama imetoka ama haijatoka. Umepata ama umekosa. Kwa hivyo kwa wale ambao mnafanya application, nikutie tu moyo nikwambie kwamba inawezekana. Juu kuna baadhi kati ya wale wenye wanafuata mwelekezo ya kile ambacho mimi nakifanya, wanafanya application afu wanajibiwa haraka, wanaambia labda peleka passport ama tutafanya interview na wewe na vitu kama hivyo. Na wengine pia wananyamanziwa, inakaa kama hawajasikika. Usichoke kuandika email, usichoke kufanya maombi kwa sababu inachukua wiki mpaka 8. Ndani ya wiki 8 ni karibuni miezi miwili watakuwa washakujibu, utakuwa ushajua kama visa iko ama visa hakuna. Kwa hivyo usikate tamaa juu mimi nikianza kuwaelekeza haiyachukua hata mwezi mzima, nadhani labda ni mwezi mmoja tu ndio nimeanza kufanya hivi vitu. Kwa hivyo kama umefanya labda maombi kupitia mwelekezo wangu, bado uko na muda mrefu. Hutaki kuanza kusema unapokea maombi mengi, watu message, text zinakuja inbox, mtu ananiambia kaka, mbona mimi nimewaandikia karibuni wiki moja hivi sasa hawajanijibu? Mbona nimewaandikia wiki 2 ama nimefanya maombi, nimepostile, nimeapply kazi mpaka saa hii sijajibiwa. Tulia ndugu yangu, bado muda uko. Bado uko na muda sana, usiwe na wasiwasi. Jaribu, kama uliomba huko kazi ya mranda mbao, kule kwingine unaweza kuomba kazi labda ya mtu wa shamba. You never know gani itapika haraka kati ya hizo mbili uweze kukuja. Juu pia demand, wewe unaomba, kuna wengine pia wanaomba, kwa hivyo lazima waangalie vigezo. Ndio maana ni vizuri sana kufanya application hizi kama umejipanga, uko na CV, uko na at least na tu cheti cheti hivi twa vitu ambavyo umesoma soma kidogo ili kuweza kumuonesha mzungu kama ukija utakuwa mfanyakazi mzuri zaidi. Hii inachukua, nimesema inachukua wiki 4 mpaka 8. Study visa ama study permit visa. Hii kibali cha kuja kufanya masomo, kuja kusoma Canada. Hii inachukua wiki 3 mpaka 7. Lakini hii ina changamoto zake pia kwa sababu inahitaji pesa, lazima uwe mfuko wako umeshiba vizuri. Haya, nyingine hapa inaitwa permanent residence visa. Yaani visa ya kuja kuishi Canada. Hii ni visa moja, yaani unakujaga nayo ukifika airport inaisha, juu hautarudia tena kwenyu haraka. Ehe. Ukifika hapa wanakupatia kitambulisho ambacho kinaitwa PR, wanakupatia confirmation of residence. Yaani wanakupatia vitu vingi sana vya kuonyesha wewe kabisa unaingia Canada kama raia wa Canada. Hauingii kama visitor, haujaingia kama mfanyakazi.
Wewe umeingia kama raia wa Canada. Hii inachukua miezi 6 mpaka miezi 8, na hii ndio inatumika sana kwa wakimbizi wengi ambao wanatoka katika makambi ya wakimbizi mbalimbali ya Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Zambia, Mozambique, yani Malawi, Botswana, mahali popote kwenye kuna makambi ya wakimbizi, wengi wanakuja na hii permanent residence visa. Juu wao wanaingia kama, yani ni kama wamepewa nchi ya tatu. Nchi ya tatu, yani nchi ya kwanza ni nchi yako uliozaliwa ndani, nchi ya pili ni ile ambayo umekimbilia ndani kama mkimbizi, afu nchi ya tatu ni ile ambayo umepata ndani resettlement, yani unakuwa resettled, unapewa makazi mapya ndani ya nchi ya tatu. Hii inachukua miezi 6 mpaka 8 na inaendaga hata miaka 2. Wenye wako kwa makambi za wakimbizi ama wenye wako kwa hii process ya ukimbizi wanajua inaenda hata miaka 10. Kuna wenye wako na miaka 16, kuna wako na miaka 5. Kwa hivyo inachukua muda mrefu sana juu lazima wako na volume kwanza kubwa sana ya wakimbizi kutoka makambi tofauti tofauti. Lakini pia hii wanafanyiaga uchunguzi mwingi sana, wajue nini ilikufanya ukimbie kwenyu, kama labda ulikimbia kule ulikuwa mtu wa aina gani, hautakuja kuwa mbaya ndani ya nchi yao na vitu kama hivyo. Nadhani hivyo tutavizungumzia siku nitafanya ile video ya kuonyesha gisi ya kupata ya wakimbizi, gisi ya kupata visa za kuja Canada haraka sana. Juu hiyo program pia nimesema niko naifuatilia kwa makini, kwa hivyo nitazungumzia hiyo siku. Lakini leo nilikuwa nazungumzia tu muda ambao visa inaweza kuchukua na nini unaweza kufanya ili kupata visa kwa haraka zaidi. Katika hivi vitu vyote hapa tuchukue hii kwanza, visit visa. Hii visit visa ambayo ni ya kuja kutembea. Kwa mfano ndugu yako yuko hapa, wewe unataka kuja kumtembelea, utatumia hii visit visa. Yeye atakualika, atasema anakualika aidha ako na event muhimu, tuseme kwa mfano kama harusi, ama labda ni mwanafunzi anasoma hapa Canada, anataka kugraduate, anataka siku atapewa cheti chake cha masomo, anataka ndugu yake ama baba yake ama mama yake ama mtu wao wa karibu mmoja akuwe pale, atatumia hiyo visit visa kuja. Kwa hivyo atakualika, atakutumia mwaliko, afu mwaliko utaambatanisha na vigezo vingine na masharti mengine ambayo balozi ya Canada itahitaji kwako kuenda kupeleka pale, kuambia nimepata mwaliko hivi na hivi, natakiwa kwenda Canada. Ama uko na girlfriend ambao unataka kuja kumwangalia, ama labda uko na mke wako huko ni mjamzito, ungetaka siku anazaa uko pale uone akijifungua umsaidie kuona mtoto. Yani ama we ni msanii unataka kuja kufanya show huku, umealikwa, kuna event imealikwa. Kwa mfano mimi naweza kuwa nimealika, nimefanya event kubwa, nataka wasanii wakuje wa perform kutoka Afrika Mashariki ama kutoka Congo, nitawatumia invitation. Sasa hizo invitation na zile poster za concert ndio wataenda kuonyesha pale, lakini hiyo haimaanishi watapata visa haraka sana. Ndio maana niko na hii karatasi ya kukuonyesha ni wapi kwenye unaweza kupata visa haraka ndani ya siku 30 ama chini ya siku 30. Kwa hivyo kama nilivyosema, kuna msanii ambaye alipataga dili ya kuja kufanya, sitamtaja kwa sababu ya profile yake, alipataga dili ya kuja kufanya show hapa Canada, lakini akapewa yeye nadhani invitation yake ama mwaliko wake ulikuja kama umechelewa. Sasa kipindi ambacho alipeleka maombi yake kwenye ubalozi wa Canada, nadhani alifanyiaga Tanzania. Alipoipeleka pale ikachukua muda kidogo. Sasa alikuja kurudishiwa passport ikiwa na majibu, wakati ile event ambayo alikuwa anatakiwa kuja kufanya Canada imeshapita. Kwa hivyo ikakuwa kama visa ikakuwa useless, hawezi kuja tena kwa sababu tayari kile ambacho alikuwa anakuja kukifanya kilishapita. So ikawa hivyo, na hiyo ilitokana na kwa sababu muda wa kutoa hizi visit visa katika nchi ya Tanzania na Kenya na Congo labda na Burundi na Rwanda ni muda mwingi sana ukikompea na hizi nchi ambazo nataka kukuonyesha hapa. Sasa kwa mfano ni kwamba najua mtu yote mwenye anataka kuja Canada ama anataka kusafiri, ako na malengo fulani ndani ya moyo wake, anakuaga tayari kufanya kila kitu ili aweze kukamilisha ndoto yake. Kama ndoto yako ni kuja Canada, aidha kutembea kuiona tu, ama kuja kufanya kazi, ama kuja kuishi Canada, nadhani unaweza kujitolea kivyovyote vile ili uweze kufika Canada. Juu mimi nikiwa miongoni mwa watu ambao nimesacrifice vitu vingi sana, niliacha mambo mengi sana, Nilikuwa na opportunities nyingi sana za kufanya vitu vingi sana Afrika, lakini ndoto yangu ilikuwa kuja kuishi Canada na nilihakikisha ya kuwa nimeifikia. Kwa hivyo naamini ya kuwa pia hata wewe unaweza fikia ndoto yako kama umeamua kuipambania. Sasa hii visitor visa kuna mahali ambapo inatoka haraka sana tofauti na nchi zingine. Kwa mfano tulitaja kule Kenya na Tanzania tukaona ni kuanzia wiki 2 mpaka wiki 8 mpaka zile za miezi kadhaa. Lakini kwa nchi ya Algeria, wao ni siku 14 peke yake. Yaani wiki 2, ndani ya wiki 2 wanakuwa washapata majibu, washajua kwamba visa yake iko ama hakuna. Unaona? Hiyo ni Algeria. Egypt wao ni siku 31, yani 31 days. Tayari nao wanakuwa wameshapata majibu. Canada, embassy ya Canada ama ofisi ya immigration ya Canada ishamjibia inamwambia tayari visa ya welcome to Canada, ama umekuwa denial, umekuwa denied, hautaweza kuingia Canada, wanakurefule ama unakuwa rejected. Ndani ya siku 29 Morocco ama Maroc, kwa Kifaransa ni Maroc, kwa English ni Morocco, ama kwa Kiswahili ni Morocco nadhani. Hiyo pia inachukua siku 29 peke yake, tayari visa inakuwa imeshatoka ama umeshapata majibu. Sasa kitu ambacho nilikuwa najaribu kusema ni hivi, kama uko na nia ya kutaka kuja Canada, kwa mfano kutumia visit visa, kesho hapa, mwaka kesho, mwakani kutakuwa World Cup itakuwa hapa, labda ni fursa mzuri ya wewe kuja Canada na wewe useme nitumie hii fursa kuomba visa ya visit visa, lakini lazima ukuwe umejipanga, kwa sababu pamoja na kuwa siku ni ndogo sana huko Morocco na Egypt pamoja na Algeria, lazima pia umejipanga kifedha, kwa sababu hizi visa za visit zinahitaji pesa mingi. Lazima uwe ubook labda kama ni hoteli kule Morocco, uende usafiri. Yaani hapa najaribu kuonyesha kwamba hawakunyimi visa ama visa yako haichelewi Tanzania na Kenya ama na Uganda ama na Kongo kwa sababu ya uraia wako. Ni kwa sababu ya mahali kwenye umefanyia maombi. Juu ukiwa tu bado raia wa hizo nchi za Kongo, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, na usafiri utoke pale uende Algeria, uende ufanye maombi yako ukiwa pale Algeria ndani ya capital city, uende kwa embassy ya Canada ufanye maombi, utapata majibu ndani ya siku 14, hata kama wewe ni raia wa Tanzania ama wa Kongo ama wa nchi yoyote ambayo nimeitaja. Unaona? The same way ukienda Egypt utapata pia majibu yako ndani ya siku 31. Ukienda Morocco utapata majibu ndani ya siku 29. Lakini angalizo ni kwamba lazima uwe umekizi vigezo vyote ambavyo migration itahitaji kutoka kwako, na vigezo vya application ya visa vyote uwe umevizingatia vizuri sana ndio uweze kupata visa. Kwa hivyo usiseme tu kwa sababu wao siku zao ni ndogo, sasa naweza tu nikaenda tu kienyeji kienyeji. Lazima ujipange. Aidha unaweza kufanya we mwenyewe ama utafute genuine company ambazo zinahusika na mambo ya visa ambao ni wataalamu. Sasa sio mimi, mimi sio mtaalamu. Kwa hivyo mimi unapokuja kuniuliza kaka, nifanyaje ndio nipate visa? Mimi nakuonyesha tu kama kuko uwezo kano, njia ziko za kupata. Lakini sasa kwenye wewe utapatia mimi sijui. Ndio maana nakwambia na wewe ufanye research zako. Siwezi kutumana kwa mtu nakwambia senda kwa kampuni fulani. Juu siku akikukula pesa utarudia kwangu kuja kuniambia kaka wewe ulinitumanaga kule. Mimi nakuonyesha njia za serikali, zinaitwa channel za serikali ya Canada ambazo najua Canada serikali haitakukula pesa. Serikali watakuongoza vizuri. Ndio nakuja kukuonyesha. Sasa ni wewe ujue Liza utafanyaje ili uweze kupata visa. Kama kuna uwezekano wa kutumia labda zile kampuni ambazo ni genuine za ukweli ambao sio matapeli, wanaweza kukusaidia. Lakini kuna wengine wanaliwa pesa, unapata mtu ametumia pesa zake mingi, aidha aliuzaga shamba, aliuza, alikopa benki, akaenda akatumia ile pesa akajua nikienda Canada kufanya kazi nitalipa kila kitu, mwisho wa siku akaliwa pesa zake. Na hii visitor visa pia wengine wanaitumia vizuri sana. Naposema wanaitumia vizuri, wanakuja huku afu wakishafika huku kuna uwezekano wa kisheria ambao wao wanafanya. Nimesema vizuri sana kisheria. Kuja kuifanya kienyeji huku, shauri yako. Kisheria unaweza kuifanya ikakusaidia ukawa hata raia, ukaishi huku, kwa sababu inaweza badilika ikawa ukawa muomba hifadhi ambao kwa Kiingereza wanaitwa asylum seeker ama kwa Kifaransa wanaitwa demandeur d'asile. Kwa hivyo itategemea vile utaifata kisheria. Nimerudia tena, inabidi upate mwongozo wa wanasheria ambao ni lawyers wa kuelekeze nini cha kufanya, ndio labda uweze kuextend visa uiongeze tena. Kama ulikuja labda kwa kipindi cha wiki ama miezi 6 ama mwezi ama siku ngapi, unaweza kuextend na wao wanaweza kukuelekeza jinsi ya kufanya ili labda upate mpaka work permit. Ulikuja kama visitor lakini ukabadilisha labda ukaanza kufanya kazi Canada. Kwa hivyo nadhani kile ambacho elimu ambayo nimekupatia leo itakufaa zaidi na unaweza kuifanyia kazi wewe, lakini kama labda wewe haitakusaidia unaweza kushare na mwingine mwenyewe unahisi akiipata hii elimu unaweza pia kumsaidia na kumfunua zaidi, itakuwa jambo la msingi sana. Kwa leo nitakomea hapo. Kama uko na maswali usisite kuniandikia kupitia comment section, nitafurahi sana kusoma maswali yako ili nitakapofanya video nyingine next nikuje na majibu ya maswali ambayo utakuwa umeniuliza. Lakini kumbuka kulike video hii, hakikisha pia umesubscribe, umejiabone kama hujafanya hivyo, maana ni familia kubwa ambayo tunaitengeneza. Lakini pia kumbuka kuingia kwenye group letu la WhatsApp, maana kule tunapana mwongozo na huko ndio nitakuwa natuma link zetu za jinsi ya kufanya maombi ya kazi Canada. Yaani inamaanisha link za channel za zile channel za Job Bank, Guichet d'Emploi ikitoka mpya naweka kule, inakuwa vizuri zaidi. Thank you so much. May God bless you. See you when you see me here. Nime sign out kwa sasa, nikija nakuja na update kibao.
Leza TV, sahani ya jamii.